Hii ni Maisha Kamili.
Cha kufungulia Biblia.
Uyaone maisha
Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi. Tumefikia tamati ya somo letu la nne, lilikuwa linasoma
ha? Mapigo.
Mapigo
mapigo, ambapo tulikuwa tunaangalia kutoka sura ya ngapi? Sura ya 7, ya 8 na 9.
7, 8, 9. Yes.
Sasa leo siku ya Ijumaa tunapoenda kuhitimisha kwa maswali, tuna takriban maswali mawili hapo tutaenda kujadili pamoja, lakini kabla ya kuanza tupate ombi. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako, kwa namna ambavyo uko pamoja nasi, ukatuonyesha namna gani ambavyo wewe nguvu zako zinazidi kudhihirika kwa wale wenye viburi, wenye kujivuna, wale wote ambao wanashindwa kukutambua kwa wewe ndio wenye mamlaka. Lakini Mungu unatupatia pia fundisho na sisi kwa tukutegemee wewe Mungu wetu wa mbinguni, kwani kupitia mkono wako ulio hodari unatuokoa dhidi ya wale wanyonyaji, watesaji. Asante kwani umeahidi kwa pamoja nasi hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen.
Amen.
He Bwana we. Mapigo yalikuwa ni dhidi ya miungu ya Misri. Mapigo ya kitabu cha Ufunuo ni dhidi ya Babiloni, Misri ya leo, dhidi ya Wababeli.
Sawa.
Kuna maswali makuu mawili ambayo tutataka kuyajadili tunapohitimisha somo letu la leo. La kwanza linahusu ugumu. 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 Kwamba mtu anapigwa. Nikiwa mdogo nisha kushuhudia mwizi, mwizi, mwizi. Sasa umeleta kila mtu anarusha jiwe lake, pigwa, pigwa, sema wenzako, asemi, yuko
Mgumu.
pigwa,
Anakomaa.
pigwa. Watu wanasema na roho ya paka. Sasa tuzungumze habari ya Farao, hii roho ya paka, hii roho ya ugumu katikati ya mapigo, inawezekanaje? Tunaielewaje? Inawezekanaje mtu ukawa una matatizo mengi, unapitia mapigo mabaya mengi, lakini baada ya kumnyenyekea Mungu au kumgeukia Mungu
Bado hali inakuwa pale pale, ugumu unakuwa pale pale.
bado. Kuna mifano mingine katika Biblia ambayo inaweza kusaidia kuelewa jambo hili, ambayo watu walipitia mapigo kama haya pia, lakini bado wakawa na moyo mgumu. Anyway, utaanzia popote utakapoweza kuanzia. Unaelewaje? Yani, inawezekanaje mtu akawa ana ugumu wa moyo mbele ya mapigo, katikati ya mapigo kama haya?
Imani inapopungua au inapokosekana juu ya Mungu, mtu anashindwa kuelewa. Wengi wetu wanapigwa, wanapitia mapigo, lakini unakuta anaenda kwa mganga akiamini kwamba huyu ndiye atakaye msaidia. Wakati anapoendelea hapo bado ni mapigo. Kwa mfano, uwezo wako wa kiuchumi sio mzuri, lakini ukienda kwa huyu bado anakutesa, kalete kitu fulani hauna, unaenda kutafuta, bado uko ndani ya mapigo. Imani imepungua, yani ipo kwa yule kwamba yule ndiye atakaye kufanyaje, atakaye kusaidia.
Kwa hiyo ni swala la imani,
Imani inaweza kaleta ugumu kwenye mapigo. Mtu anayemwamini Mungu anapoingia kwenye mapigo hawezi akawa na moyo mgumu, kwa sababu anajua kwamba Mungu ndio mweza wa yote.
ndio mweza wa yote.
Hawezi kukupiga kama unamwamini. Farao angesema kwamba okay, Yawe ndio kasema anawahitaji watu wake, haya waende wakamwabudu. Haya yote yasingetokea. Lakini hakumwamini yeye, alimwamini Mungu jua, Mungu mto, Mungu nani. Na wachawi waganga wale wanapokuja kufanya hivyo, imani yake ina
Nasema huyu mganga ameshindwa, lakini yule mwingine anaweza kunisaidia. Ili pigo limetoka, lakini naamini labda ni mwisho, vitu kama hivyo.
ngoja niende ugumu.
Ugumu, anazidi kuwa mgumu.
Anazidi kwa mgumu. Mimi nijaribu kufikiria mifano baadhi mingi ambayo tunasoma kwenye Biblia, wengine walikuwa baada ya kupigwa, lakini wengine wakakiri. Mfano Nebukadnezar Baadaye akakiri kwa
Mimi nazungumza kama akina Farao.
ya kama kina Farao. Naweza nikachukua sio moja kwa moja, lakini naweza nikaipata kama miwili. Moja nikimkumbuka kama ambao alishindwa mpaka dakika ya mwisho. Mpaka dakika ya mwisho kumkubali Mungu. Kuna Yuda, tukiachana na Yuda, kuna hata makuhani
Japo Yuda akupigwa, lakini alikuwa Mungu alimdhihirishia upendo wake, uweza wake katika miujiza na nini, lakini moyo wake ukawa mgumu, hamuelewi Mungu.
hakupigwa.
Sawa, huona umo
Kuna mwingine ambao ni kama Yuda hivyo hivyo, lakini na wao pia waliambiwa wakuu wa makuhani wa kanisa la kipindi cha Yesu kwamba itakuja hapa, hawakuelewa, na miujiza yote Mungu alikuwa anaifanya ile, wakamkataa, bado hakutaka kuisikia.
Kuelewa haukuelewa.
Ndio huyu ugumu ambao nauona kama huo wa Farao, kwamba na wao walikuwa wanaambia jamani, huyu mimi ndo mwenye hekalu, wanakataa, wewe sio mwenye hekalu, wewe ni kama kwa nani? Na nawaambia mimi nitalibomoa, nitalijenga tena, lakini bado hawaamini. Na wao kutokaribua AD 70 ikafanyaje? Ikawapelekea kufanyaje? Kuangamia, lakini kumkataa Yesu.
Sasa hivi tushuke chini kidogo hapa, tuzame kidogo. Utovu wa imani, kutomwamini Mungu kukapelekea hao watu kutomsikiliza, si ndivyo? Na kutumainia wengine.
Sawa.
Huwa kama una chaguzi mbili, A na B, mara nyingi unaangalia maslahi.
Sawa.
Je, ni kumsikiliza Yahwe kuna maslahi kwangu au kumsikiliza Mungu Hapi? Au tumewafahamu miungu ya Misri wiki hii bwana.
Hek.
Mungu Hapi, Mungu wa mto Nile. Kwamba amepigwa, Mungu wa Nile amepigwa sasa hivi, lakini amepona, amina, atasimama vizuri. Huyu ananifaa. Huyu Yahwe bana sijamzoea bana. Lakini mara nyingi ni maslahi pale.
Simuelewi elewi.
Maslahi. Niye mnadhani Farao alikuwa ana maslahi gani kwa hii miungu akutaka kuiachia?
Inampatia mamlaka, madaraka pale, uweza, kiburi ambacho inampatia kiburi sasa. Hakutaka yale mamlaka, kwamba anaachia mamlaka. Wakati miungu inazidi kumpatia nguvu, yeye anaonekana alikuwa ndio mtu ambaye katika jamii anaheshimika, heshima yake inalinda. Kwa hiyo kusema kukubali dhidi ya huyu Mungu ambaye ni wa kigeni inamshushia heshima, inamuonyesha kwamba ni dhaifu, inamuondolea, yani kwa lugha nyingine aliamua kukumbatia kiburi, ujeuri ambao unapatikana kutoka kwenye mamlaka ambao anapewa kupitia ile miungu, kuonekana yeye ndio zaidi ya yote,
Kwa hiyo miungu inatoa.
inatoa.
Inatoa. Freemason ukienda kule japo anasema njoo. Juzi nimepokea message nasema njoo ukitaka usafishe nyota, ukitaka mali nini, bila masharti.
Nyota, pate mali,
Hicho kigezo wakaweka pale, anasema bila masharti. Okay. Habari ya masharti tusizungumzie, lakini wanaahidi na wanatoa na watu wanakwenda hata kama anakuja kanisani, lakini wanasema anayenifanikisha hapa mjini ni kule, mimi kule ndio nasikiliza kule. Sasa unataka uniambie hawa wana wa huyu Farao aliona akimsikiliza Yahwe akawaruhusu hawa watu waende, atakuwa amepoteza nguvu kazi, atakuwa amepoteza wanyama, mifugo, watoto, okay, ukubwa wa himaya.
ukubwa wa himaya yake itapunguka.
Kwa hiyo miungu ile kwa lugha nyingine kama inasema wewe endelea kuwashikilia hawa ili tuweze kunufaika, uweze kunufaika katika hili. Inawezekana kukawa na mifano mingine kama hiyo ya watu ambao walitumikia, walionyesha ugumu kwa Mungu japo walikuwa wanamfahamu, lakini kwa sababu ya maslahi. Vipi Bala?
Balaam pia. Balaam ambaye alikuwa anatumia madaraka yake kumwamrisha Balak kwamba atabiri,
Hesabu ni kisa hicho kiko nadhani Hesabu, katika kitabu cha Hesabu.
atumie magofu yake. Yaani Maamuzi ya Mungu hayapindishe kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Tunaona pale punda yule akamgeuka, akamwambia hapana. Mungu anamuonyesha kwamba anajiji kwamba sio njia sahihi.
Hii sio njia sahihi. Lakini jamaa akaendelea.
Akaendelea na tukaona kilichompata.
Na hata huko akienda Mungu anamwambia weka neno langu ndio utakaopatia. Baadaye anakuja anamzunguka Mungu, anaongea na Balaki, anasema we bwana, hawa walaaniki. Ukitaka wachonge kwa Mungu, waingize kwenye dhambi, Mungu hatawapa ulinzi, utawamaliza.
Liza.
Lakini mwishoni naye
Alipigwa.
alipigwa Balaam.
Alipigwa.
Kwa hiyo mifano kama hiyo hiyo. La mwisho nadhani tumeelewa, tumepata picha ya mtu anakuwaje mgumu, kwa sababu anakuwa na vitu anavipenda, hataki kuviachia,
Sawa sawa.
Anavishikilia, ana vitu anavifaidi.
anavishikilia. Farao alinufaika na watumwa hawa watumwa. Haya, wakati fulani utamuona Farao akisema, akitubu, akisema mimi nimekosa wakati huu, Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Kwa mfano Kutoka 9:27 pale. Hivi unajuaje kwamba ilikuwa ni feki, sio original toba? Hii haikuwa toba ya kweli, isipokuwa ilikuwa ni ya uongo.
Ilikuwa ni toba ambayo inataka iairishe matatizo ya kipindi kwa ule muda ule.
Unajuaje?
Kutoba ni kwamba na kuchukua na hatua ya
Kuacha nini?
kuacha hiyo dhambi ya kiburi na kumkiri kwamba Mungu
Alisema Mungu Bwana ni mwenye haki, hajakiri hapa, na mimi na watu wangu tu waovu.
amekiri. Lakini sasa
We kanisani hatutubu hivi namna hiyo. We Mungu ni mwenye haki, sisi wenye dhambi
tunaongea
Matokeo ya toba, matokeo.
sana.
Yaani tunaangalia matokeo, sio hapo matokeo. Baada ya kutubu unatakiwa uweje?
Kwa hiyo hii ni toba, ile ilikuwa haina matokeo.
Kwa sababu baada ya kupunguza nani,
Wewe unasemaje?
yeye anachosema nimemuelewa.
Unasemaje?
Anachosema yeye ni kwamba anatubia matokeo, hatubii dhambi.
yani tunahitaji kumuona Farao baada ya kutubu, basi jamani, nendeni mkamfanyia Mungu. Lakini yeye anatubu ili tu aepushwe tu na haya yanayomkuta kwa sasa hivi.
Kwa hiyo hiyo ni toba sasa, ni toba.
Sio toba.
Hiyo sio toba.
Ni toba sio ya kweli, ametubu ndio, lakini sio
Sio toba.
Toba ya uongo.
ya uongo.
Toba ya uongo.
Sawa, ni Kiswahili nadhani tumekutana hapo.
Tumekutana
Sasa huyu unajuaje kwamba hii ni toba? Unajua tunaendaga kanisani tunatubu wote. Tena kwa unyenyekevu wote ambao wameamua kuachana na wapite mbele. Unakuta watu wanapita mbele.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu.
Vipo.
Haya. Unajuaje huyu ametubu kweli?
Baada ya kutubu, maisha nitakayoishi
Kwa Farao, turudi hapa kwa Farao.
kwa Farao.
Tunajuaje kwamba huu ulikuwa ni uongo? Toba ya uongo.
Imeonekana baada ya kutubu pale anakuja kusema kwamba basi kama mnaenda nendeni na watu fulani, watu fulani wabaki.
Kwa hiyo alikuwa anapenda, bado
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 anang'ang'ania,
anang'ang'ania.
anang'ang'ania, anashikilia.
anashikilia maslahi.
Amebanwa sana. Aya, basi nendeni na kiasi fulani, kiasi ndio.
Kwa hiyo anasikiliza tamaa yake baada ya kusikiliza tamaa ya Mungu. Mungu amesema wote, yeye anasikiliza moyo wake. Hujawahi kusikia mtu anasema follow your heart?
Na wengi wanasemaga hayo maneno.
Follow.
Kumbe ni ya kipepo ya.
Ni ya kipepo yale.
Follow your heart.
Sio sauti ya Mungu. Maana moyo ni mdanganyifu, unaweza kukwambia uende huku, uende huku, uende huku.
Moyo ni muongo.
Follow your heart.
Follow Mungu.
Mchumba, eh? Ukisema unaenda tu na moyo wako,
Unapotea.
potea.
Shimoni.
Haya, mimi nawakaribisha kama kuna mtu yeyote ana lolote la kusema.
Kweli somo la wiki hii mimi limenibariki mno katika kitu kimoja ambacho nachotoka nacho katika mapigo. Tunaweza tukasema kwamba tunamshangaa Farao leo hii. Lakini saa nyingine tunapopata shida ambayo mapigo pia tunapigwa katika maisha yetu. Tunasema Mungu mbona ameniacha, tunalia, tunakiri kabisa kwamba tutaachana na hizo njia zetu mbaya. Lakini tukishapewa Mungu, Mungu ni mwenye rehema, ni mwenye neema, anatuonyesha.
Unasahau.
Tunajikuta tena tumejisahau, tunarudia tena pale pale. Ni kiburi ambacho Kinazidi kunionyesha kwamba mimi najiona bado kama na mimi ninapewa ni kama ni miungu fulani, ni kama Mungu fulani ambapo naweza pia mimi nikajiwezesha baada ya kupona na mimi nikaendelea na maisha yangu mengine nayotaka mimi,
Maisha nayoyataka ambayo Mungu haingilii kati, ambayo yani
ambayo Mungu aniwezeshe. Ni hatari pia.
Hatari sana.
Hatari sana.
Kweli bwana.
Mimi nimejifunza mengi kama alivyosema, lakini kile ambacho hajakisema ambacho mimi nimetoka nacho, kumbe waganga ni waongo.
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 Bure kabisa.
Yaani kumbe ni waongo. Inafika hatua wanashindwa. Lakini sisi tumeng'ang'ania tu, bwana mimi bila fundi, wanaitwa fundi.
Bila fundi.
Mimi fundi. Naenda kupata maelekezo. Ni maelekezo ya fundi.
Ni kuingia kupigika tu.
Kuingia kupigika, na tunazidi kupigwa bila kujua. Tunadanganywa. Kwa tunapoendelea kule.
Mganga ni mchawi nani? Haya, mimi niliotoka nalo. We bwana, Mungu apigi wanadamu. Mungu hapendi kutesa wanadamu. Mungu anapiga miungu.
Wanaoshindana naye.
Ila ukikamata miungu na wewe unapigika.
Amina.
Rafiki yangu, sijui wewe tungekuuliza umetoka na lipi, tungetamani kusikia kutoka kwako hapo chini. Lakini uitikio sahihi kwa somo la hili ni kumnyenyekea Mungu kama ambavyo tumejifunza. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno hili. Hakika wewe unachotaka kutoka kwetu ni toba, usikivu, kuachana na miungu, miungu watu, miungu vitu.
Amina. Amina.
Baba, kwa jina la Yesu, ikiwa kama kuna msikilizaji pale, kuna mtazamaji pale amekamatwa Baba, amepata na matatizo, amepata na mapigo, hakujua anapigwa na nani, kumbe vitu alivyovishika ndio vinamlipukia.
Asante Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu tunamwachanisha na miungu yote, tamaa zote za mwili, tamaa za macho, kiburi cha uzima.
Kwa jina la Yesu. Amina.
Baba, nenda kaviondoe katika maisha ya watoto wako, wakapate kukutumikia kwa roho zao zote na akili zao zote na miili yote, ni katika jina la Yesu. Mpaka wakati mwingine utakapoturudisha tena, ndivyo tunavyoomba. Amina.
Amen.
Amina. Asante ndugu mtazamaji, wiki ijayo tuko somo la tano.
Amen.
Somo la tano wiki ijayo linasema Pasaka.
Pasaka.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Amen.
Ushashiriki Pasaka? Karibu. Leo ulikuwa pamoja na mimi Arnold Lubinza.
Amen. Nami Enos Makalindile.
Nami Geoffrey Omondi.
Yeah.
Karibu.